Wengi. Nilikuwa na baba yangu na mama yangu, walikuwa na afya tele, walimwimbia Mungu. Ndugu zangu walitokea sintofahamu, maelewano yakapotea. Mama yangu alikuwa akiumwa kila mwaka, kila mwaka. Wadogo zangu walilia, njaa kwetu, umasikini kwetu, kulia kwetu. Ndugu zangu walitukataa, hata wale tuliona kwamba watatusaidia walitufukuza. Baba yangu na mama yangu walikuwa ni kutangatanga, waende hospitali hii, waende Ikonda, waende hospitali. Fedha na mali vilipotelea hospitalini. Wadogo kashindwa kusoma na mimi nikafukuzwa shule. Maisha ya mtaani ya chokola yakaanza kwangu. Oh, Yesu uko wapi? Nilikwenda kwa baba yangu mdogo, lakini alinitolea maneno ya kunikashfa. Niliumia sana, machozi yalinitoka, nikasema bora nisingekuwa na wazazi. Hata chumvi yenyewe niliomba walinifukuza. Nilijuta maisha haya, kwa nini nilizaliwa kwenye familia hii? Lakini Bwana ametuona, Bwana ametuona. Shuleni kwangu mimi nilifukuzwa, kaite wazazi wako. Wazazi wangu muda huo wako hospitali ya Ikonda. Shule ndoto zilipotea, sijui ni nani atakaye nitetea. Hata mfadhili sikuwa naye, yeyote sikuwa naye, wadogo zangu wananitazama. Yesu, Yesu, bila wewe Bwana hatuwezi. Hata wachawi nao wameweka vitu vyao kwenye nyumba zetu ili tusisogee, tuendelee kuhangaika, tuendelee kuumia, tusisonge mbele. Maadui nao walitamani tuondoke. Mama yangu alimtegemea Mungu, hakumwacha Mungu kwenye ziki yake. Tunaamini Bwana hatatuvusha, tutatoka. Yesu, tupandishe, tupandishe juu, tubadilishe historia yetu, tupandishe, tupandishe juu. Sema neno Bwana, tupandishe juu, hata wale maadui washangae tunavyopenya kusogea.
Mungu badilisha historia, Mungu badilisha historia, ni wewe,
Badilisha historia yangu mimi, badilisha, badilisha historia ya wazazi wangu,
ni wewe, ni wewe,
badilisha Bwana historia ya wadogo zangu. Tutoe Bwana, tutoe, tutoe Yesu,
ni wewe. Mungu badilisha historia,
we Yesu, we Yesu, Ziki, mtumaini Bwana unavyopita kwenye mateso kama tuliyopitia sisi. Mtumaini Bwana atakutoa, atakufuta machozi unaolia kila siku, kila siku. Usimwache Mungu kwenye matatizo ulionayo, hata kama watoto wajaenda shule, wamekosa nguo, mavazi. Usimwache Yesu, usimwache Yesu, awe tumaini na ngao yako.